Mwana Has Billion, this is 2021, mwaka 2021, tukiwa tunaenda kuimalizia wiki ya mwisho kabisa, yani wiki ya 52 kati ya 52. How marvelous is this? Moja kati ya matukio makubwa ambayo unajua utakuwa umekutana nayo, of course, ni uchawa wa moja kati ya watu ambao wamejitokeza na kuweza kufanikiwa kubeba umaarufu mkubwa zaidi kwenye mtandao wa Instagram, namzungumzia Mwijaku. Tukiwa tunaelekea kwenye moja kati ya siku za kumbukumbu kwa upande wa Harmonize, naizungumzia siku ambayo Harmonize atakuwa na listening party kutokea Palm Village, Dar es Salaam. H Baba kwa kutumia akaunti yake ya Instagram alizungumzia namna ambavyo alimappreciate Diamond Platnumz. Kama ulikuwa ufahamu, kuna video ambayo tayari nishakuwekea ama nilikuwekea kupitia HBTV. Leo ninaye pia Mwijaku ambaye amefanikiwa kuweza kushare na sisi watumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, ambapo kwa upande wa Mwijaku ameandika ujumbe mahususi kabisa kwa ajili ya kuweza kutangaza ukubwa wa mziki wa Harmonize na listening party ambayo inaenda kufanyika ni siku moja tu ambayo imebakia. Yaani kama umeipokea hii video kabla ya siku husika ama mara baada ya siku husika, leo ni mnamo tarehe 30 ya mwezi wa 12 2021, na listening party ambayo ilifanyika kwa mwaka 2021 kama uko 2022 ilikuwa ni mnamo tarehe 31, ambayo kwa sisi ambao bado hatujaingia, of course ni siku inayofuata, yani kesho, ambapo itakuwa inafanyika. Kwa upande wa Mwijaku aliweza kuandika ujumbe mahususi kabisa kwa ajili ya Harmonize, na ujumbe ambao ulikuwa unasomeka kama ifuatavyo. Ameandika: mzee mwenzangu, nenda kaionyeshe dunia uwezo wako zaidi. Na tumaini tutakuwepo hapo Palm Village na tunaenda kuandika historia mpya katika mziki huu. Maharamia wameharibu mziki kwa muda mrefu na wamekunyonya kwa muda mrefu. Nenda kawafurahisha Watanzania, mzee mwenzangu Harmonize. Najua wasiopenda maendeleo yako wapo wengi, ila Mwenyezi Mungu ameanza kuadhibu pole pole. Unaona vitu wanavyoimba ni noma, yani Mwijaku amepasha vilivyo. Lakini pia Mwana Has_Billion aliendelea kusema hivi: natumaini tarehe 31 mwezi wa 12 2021 tunakwenda kuwazika maharamia na wala haya maneno ni mazito, lakini anasema kwani Watanzania wote tutakuwa tumeelewa nini maana ya mziki mzuri. Then akawatagi Konde Gang na then akaandika mziki mzuri. Na mimi kazi yangu ni kukuacha usikie baadhi ya maneno ambayo Mwijaku aliyazungumza kuelekea siku ya Listening Party 2021 ya Harmonize.
Have a seat, my boss. Have a seat. Have a seat. Have a seat.
Tungane pamoja.
Have a seat. Kwanza ni upongeze uongozi wa Palm Village. Unajua ukitaka kufikia malengo uliojiwekea lazima uambatane na watu ambao wamefanikiwa ili kukuwezesha naye kupata chachu ya kufanikiwa zaidi. You made a right decision.
Mm.
You make the right decision
Yeah. Yeah. Yeah, sure.
to make successful of what you want.
Yeah. Yes, sure.
Harmonize, unakwenda kuumaliza mwaka, lakini tunakwenda kuumaliza mwaka kwa burudani. Kila mtu ameisikia album ya High School, kila mtu amesubscribe, watu wameenda, wamesikiliza, kila mtu alikuwa na maoni yake. Lakini sehemu pekee ambayo italeta suluhisho hasa watu wanaopenda mziki mzuri na kwenda kukata kiu yao ni kukusikiliza wewe ukiziimba zile nyimbo live. Na naomba nikwambie, unaandika historia leo. Leo tumefikisha, tulikuwa tunasherekea siku ya uhuru, miaka 60 ya uhuru wa Tanzania. Na leo hii hii kwa kumheshimisha Mama Samia Suluhu, umekwenda kutoa kauli ya kwenda kuisikiliza albamu yako, kwa sababu hizi sherehe ziko mwezi mzima.
Mm.
Kwanza ni mzalendo, lakini unaonyesha jinsi gani mziki unaweza kuleta chachu ya maendeleo katika taifa hili. Makofi kwake Konde Gang. La mwisho, lakini si la mwisho katika muhimu, mimi binafsi najitolea ndio nitakuwa MC wa shughuli hiyo, utake usitake. Na uzuri wa shughuli hii, hakuna masuala ya kualikwa au hujaalikwa. Ukiona hujapata invitation, nunua kadi yako, nunua tiketi yako, njoo tuburudike. Na isitokee yeyote na kuuliza swali umekujaje, na hili mimi nitalisimamia.
Asitokee mtu kutoka Konde Gang au kutoka kwenye management ya Palm Village kumuuliza umefikaje. As long amefata utaratibu, mwache aburudike na mziki mzuri. Hongera sana Watanzania.
Asante sana.
Hii ni ishara tosha inaonyesha jinsi gani tukisapoti vya kwetu tunaweza kufika mbali. My brother, in Tanzania we are proud for Harmonize. He is the only one artist that know the value of something like this.
Sure.
He is going to add value on this company.
Asante, asante, thank you.
He is going to give you what you need.
Thank you, thank you so much.
It's your time to shine.
Yeah, thank you, thank you.
It's your time to shine.
Thank you.
You are going to make money through this activation. Hata Kurani, huyu anatafuta pesa, ni uwekezaji wa pesa, anataka pesa yake irudi. Atafanyaje pesa yake irudi? Lazima aambatane na watu wenye mafanikio. Kijana uliokuwa naye kushoto ni kulia kwako ni kijana mwenye mafanikio katika mziki.
Yeah.
Nani anabisha hapa waandishi wa habari kati yenu? Hakuna anayebisha. Mziki mzuri unalipa, kizuri kinajiuza, kibaya chaji. My brother, can I hug you?
Yeah, thank you, thank you. Okay, okay, thank you.
You make a right decision.
Thank you, thank you so much.
We are going to turn up on that day.
Okay, thank you. Okay.
Asanteni sana.
Thank you, thank you. Okay.
Naomba nimkaribishe ndugu yangu Yechi baba baba. Naye atakuwa na mawili matatu ya kusema kuelekea hiyo siku ya tarehe 31.
Nenda pale baba, tafadhali.
Of course H Baba ni kati ya ndugu zangu ambao watakuwepo kwa sababu Attitude ni nyimbo mkubwa sana, umefanya vizuri na watu wanaopenda sana, so lazima there's no any way ya kamisi. So H Baba labda anaahidi kitu gani kuelekea hiyo siku ya mkesha wa mwaka mpya hapa Palm Village? Karibu sana. Karibu. Kwenye kuzungumza hapo. Maana H Baba kaenda shule mwenzangu na mimi.
Oh, okay. Jensen. Jensen. Jensen.
Mwijaku mwenzako ana chuo.
Onene na Lenso Kumageke H Baba mtoto wa Mwanza. Naitwa H Baba mtoto wa Mwanza, Mr. Mwanza. Mwenye rekodi zake za dunia, msanii mwenye vipaji vingi kuliko msanii wote dunia nzima.
Kumbuka event inafanyika hapa Palm Village Dar es Salaam, sio Mwanza.
Mkesha. Mkesha tuko hapa. Bana, mkesha hakuna sehemu yote ya kwenda. Tunakutana Palm Village. H Baba kama H Baba. Sio mwongeaji sana kama mnavyojua, mimi sio mwongeaji. Mimi ni mzee wa finishing. Yaani ujichanganye, mimi nafanya finishing tu. Niko na brother kakangu ambaye namrespect sana, bro wangu. Jembe ni jembe. Tuko na bosi hapa, lakini niko na bosi wangu pia. KondeBoy Jeshi, mimi ni bosi wangu pia. Kwa sababu ni mtu ambaye kapigania maisha yangu mimi. Wote mnajua H Baba baada ya safari yake nilikubali muda wangu umekwisha, nikarudi zangu Mwanza. Asikubali kushindwa si Kuna watu waishashindwa lakini bado wanajing'ang'aniza tu, ni muda wa KondeBoy Jeshi.
Mshindani.
Mimi nilishindwa nikarudi home. Lakini simu iliita moja tu ya Jembe ni Jembe, akasema H Baba, mdogo wako anakuita huko. Hapo hapo ulipo. Mchopa naye akapiga, bana unahitajika huko. Safari yangu ilikuwa ni moja tu. Leo niko na Jeshi kwa sababu ni mtu ambaye anathamini sana sisi wasanii wa zamani kuwepo na tupo karibu naye kwa sababu yeye ni mtu wa watu na ni mtu wa wasanii wa zamani wote ni marafiki zake. Tarehe 31 au mkesha mwaka mpya, mimi nitakuja na surprise kubwa sana kwa Jeshi. Yeye mwenyewe hataamini na hataamini kabisa. Na nyinyi hamtoamini kabisa kitakachotokea. Fika ndio utajua nini kinachoenda kufanyika. High school ndio habari ya mjini. Wengine wanajikongoja. Sisi tunaenda, tushavuka baba. Ukiumia umia, jiumize zaidi. Sisi tutaendelea kukuumiza zaidi. Tumeua.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.